Uhali gani mtazamaji wa Supa TV, leo ni birthday ya mmoja wa mfanyakazi mwenzetu anaitwa Pablo Almas. E bana, ni mtu hatari sana. Ni tuseme tunaweza tukasema ni presenter la taifa. Unajisikiaje wakikwambia wewe ni presenter wa taifa?
Kwanza kabisa nishukuru kwa sababu nadhani wewe ni shahidi. Siku ya kwanza naingia makao makuu ya TFF niliingia kama mtu wa ajabu sana. Hata salamu sikupata. Na hisi wengi wao waliniona kama mbeba mizigo siku hiyo. Lakini nakumbuka katika ile press ya kwanza ya Mwalimu Nabi, niliponyanyua mdomo wangu na kuuliza swali, pale pale pia nikaacha maswali mengi kwa waandishi wa habari. Wengi wao wakizani nimetoka mbali sana kuja kufuata habari. Lakini kwa walivyonijua wakajua kabisa huyu mtu amesoma nini na anataka nini katika industry ya uandishi wa habari. So najivunia hapa nilipo, siwezi kusema mengi ila nashukuru sana Supa TV. Thank you so much.
E bana, tuko na Pablo Almas na hapa ni nyumbani kwao na hapa kuna marafiki zake wapo kwa ajili ya kumuishi happy birthday. Leo anatimiza umri wa miaka kadhaa. Kama unavyoelewa katika dunia yetu, unapoongeza mwaka sio kwamba unafurahi, unafurahi huku unahuzunika kwa sababu uzee unazidi kukunyemelea. Tujiulize, je, umeongeza nini kwenye maisha yako na safari yako iko wapi mpaka dakika hii? Pablo, katika safari yako ya maisha mpaka sasa unatimiza umri wa miaka fulani ambao hatutamani kuitaja mbele za watu. Je, unajivunia nini mpaka dakika hii?
Kikweli kati ya birthdays ambazo nimetambua kipi nafanya, hii ni miongoni mwao. Birthday nyingi sana ambazo zilikuwa zinatokea katika maisha yangu, nilikuwa masomoni, nilikuwa sipati nafasi hata za kuiandaa 100%. Lakini birthday hii nimeshiriki kwa asilimia kadhaa kwa sababu umri wangu umeruhusu kuona nini kinahitaji. Na kuhusiana na birthday hii, nina marafiki zangu wengi sana wamekuja siku ya leo. Nikianza kuwatambulisha siwezi kuwamaliza, lakini kwa ufupi nina rafiki yangu nimesoma naye tangia form 1, yupo hapa, anaitwa Dickson Matthew.
Kameramani tumuone ambaye amesoma na Pablo toka form 1.
Yes.
Kifaransa anakipiga.
Apunge mkono tu.
Wapungie mkono watazamaji wa Supa TV.
Nina wachezaji wenzangu pale nyuma, nacheza nao mpira hapa mtaani Makumbusho, naomba mpunge mkono tafadhali. Pia nina majirani zangu wa hapa Makumbusho, mama yangu Yuthaira, mama yangu Maki na majirani zangu, please naomba mpunge mkono. Ukiachana na hao, nina rafiki yangu kipenzi pia ambaye nilisoma naye pia katika shule ya sekondari. Alinisaidia mambo mengi sana. Ni rafiki yangu kipenzi, kipenzi, kipenzi mno. Namheshimu sana. Asha, asante kwa kuwa rafiki yangu, najivunia wewe. Asha, please stand up. Yes, ile ni Asha, punga mkono. Yes, huyo ni Asha. Na ukiachana na Asha, nina rafiki yangu mwingine wa kiume kipenzi sana sana sana. Anaitwa Hawadh. Hawadh, wherever you are please, punga mkono, aje mbele tu wakuone.
Aje mbele hapo.
Hawadhi. Yes, huyo anaitwa Awadhi, ni rafiki yangu kipenzi ambaye tuna share ideas mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu.
Hawazi, mambo vipi?
Poa, vipi?
Bana, watazamaji wa Supa TV wanakutazama muda huu. Wewe ni rafiki yake kipenzi na Pablo ni mmoja wa marafiki ambao wanajua kila kitu ndani ya Pablo. Pablo leo yukoje? Leo ana mia.
Ndio kabisa.
Unajisikiaje kuona umati huu umekuja kwa ajili ya kumsupport Pablo?
Cha kwanza ningetoa shukrani za watu wote wa karibu waliojitokeza kumuonesha ushirikiano kijana mwenzetu. And pia kijana wetu mimi kila siku siachagi kumshauri na siachi kumwambia aongeze bidii kwa sababu ana uwezo wa kufanya zaidi ya sasa hivi. Ushauri wangu mkubwa ndio huo ambao namshauri kila siku.
Nini wito wako kwa vijana wengine ambao ni marafiki? Urafiki wao unatamani wa aina gani? Wito wako kwa vijana?
Wito wangu kwa vijana wote wasikate tamaa, maana vijana siku hizi wengi wanakata tamaa wakiona kitu hiki wamekifanya wameshindikana, wanakata tamaa. Ila mimi na Pablo tumefanya vitu vingi, tumeanzisha association tofauti tofauti mpaka tunafikia hapa. Kwa tunajitahidi kujibadilisha kutokana na mtazamo wa vijana watu wanavyofikiria.
Neno la mwisho kwa Pablo au ushauri wako kwa Pablo ni upi?
Neno langu la mwisho kwa Pablo, atafute hela, afanye kazi. Kila kitu kinawezekana ikiwa na hela. Hicho ndio kikubwa.
Okay, nikushukuru sana.
Sawa, asante.
Mtazamaji wa Supa TV, tuko na Pablo na hapa ni nyumbani kwao. Leo ni siku ya birthday yake. Ni mfanano wa kuzaliwa. Unajua siku ya kuzaliwa kunakuwa na vibe la aina yake. Pablo, tulikuwa tunatamani tufahamu una mke?
Kiukweli kuwa na mke ni swala ambalo lipo katika mipango ya kila mwanaume ambaye anatafuta. Kuwa na mke ni swala ambalo itafika hatua yake nitakuwa na mke. Sasa hivi lengo kuu ambalo lipo kwa mama yangu ni kuhakikisha kwamba Pablo ninasimama. Kabla sijamchukua mtoto wa mtu kumpeleka ndani, lazima nihakikishe kwamba kuna kila kitu kiko ndani, kuhakikisha kwamba mtoto huyo hateseki kwa chochote wala haendi kwa chochote. Kwa hiyo kuwa na mke nitafika.
Okay, Pablo, tumezoea katika birthday kunakuwa na birthday girl.
Yes.
Hapa kwenye birthday yetu ya leo tutakuwa na birthday girl.
Of course kusema kwamba sina mke sio kwamba sina girlfriend. Girlfriend wangu ninaye.
Yupo maeneo haya, yupo maeneo haya.
Yes, yupo maeneo haya.
Acha utani bana.
Ndio.
Hao ndo kameramani au ndo nani hii?
Ni rafiki yangu kipenzi, anaitwa Edna, mwigizaji katika tamthilia mbalimbali.
Okay.
Edna, please say hi. Yes. Yeah. Kwa hiyo
Jamani hapa mbona tupo wakati mgumu.
rafiki yangu kipenzi, my girlfriend Angel, wherever you are, Angel, please stand up.
Girlfriend.
Leo unatimiza miaka mingapi?
Leo tarehe 3 mwezi huu wa 11, mimi kama Pablo Almas katika umati huu wote wa marafiki zangu, natimiza miaka 22.
Pablo, kuwa serious basi, acha kutudanganya, kusema ukweli mwanangu. Ina maana basi kama ni hivyo kuanzia leo ukiniona ambia shikamoo dada.
Yeah, kuanzia sasa hivi nakupa shikamoo yako.
Aya, niamkie.
Shikamoo.
Marahaba. Kaongeza eh? Dada unasema ameongeza? Kweli?
Aha.
Na Pablo, unajisikiaje kuona ndugu, jamaa na marafiki hapa pamoja na wafanyakazi wenzako ikiwemo bosi wako yupo hapa, unajisikiaje?
Kwanza kabisa ilikuwa kama takriban wiki 3 kabla siku hii ya leo kutimia. Nilikuwa na mambo mengi, kazi nyingi, hususan timu ilipokuwa inakaribia kusafiri, ratiba zilikuwa nyingi sana za kazini. Kwa hiyo hata kile kitu cha kusema kwamba niandae birthday kilikuwa hakijatimia 100%. Alafu nilipokuja kuona kwamba birthday yangu ni baada ya mechi ya Yanga, kwa hiyo nikajua moja kwa moja kazini lazima nitaingia. Kwa hiyo kutakuwa na nafasi ndogo ya mimi kushughulikia masuala ya birthday. Lakini nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa mama yangu mpenzi Gertrude Joseph, nakupenda sana mama yangu. Wewe ndo umesaidia kutimiza hili jambo kwa asilimia kubwa, pamoja na kakaangu kipenzi John Almas na dada yangu Sophie Almas. Vile vile siwezi kuacha kuishukuru familia yangu ya pili Supa TV. Kiukweli mmeweza kufanya kitu kikubwa sana, sikukitarajia. Ni kwa mara yangu ya kwanza ukiachana na familia yangu mtu kunisurprise zaidi ya hivi ni Supa TV. Wamenifanyia kitu kikubwa sana. Shukran boss wangu Julius. I really really thank you for this what you have done to me today. I will never forget. Thank you for your support. And as I can say ni kwamba nitaendelea kupiga kazi ili tuhakikishe kwamba Supa TV inafika mbali.
Kitu kingine Pablo, mara nyingi umekuwa hata tukiwa pamoja tumekaa, mara nyingi umekuwa ni mtu wa kumuongelea mama zaidi.
Pablo huyu mnayemuona sasa hivi mitandaoni kwenye ma TV, watu wananijua ni kwa sababu ya mamangu. Mamangu ndio amenisomesha. Wengi wanasema Pablo unaongea Kifaransa, Pablo unaongea Kiingereza, wanashangaa sijui nini.
Bila kusahau Kichina.
Sio kwamba nimeviokota, mamangu ame play a big role. Amenisomesha, nimesoma na ndio maana nimekuwa Pablo huyu. Kwa hiyo siwezi kuacha kumzungumzia mamangu kwa hali yoyote ile, kwa sababu yeye ndio kila kitu katika maisha yangu. Yes.
Na unamwahidi nini mama yako?
Kwanza kabisa nilimwahidi kwamba baada ya miaka 3 nitamhakikishia kwamba namnunulia pikipiki. Yes, tamnunulia pikipiki na vitu vingine ambavyo Mungu atakuwa kanijalia, kwa sababu naamini kupitia Supa TV nitafika mbali sana. Mno, nitafika mbali. Wewe mwenyewe ni mfanyakazi mwenzangu, unajionea kwamba ni TV nyingi zinanitafuta mpaka hivi sasa tulipofika.
Ni kweli.
Watu wengi wananihitaji, lakini mimi Pablo najua nilipotoka mpaka nilipofika hapa. Kwa hiyo Supa TV nahakikisha kwamba nitafika mbali sana, na malengo yangu sio kutoka hapa kwenda kwenye channel ambayo sijafaidi kama nilivyofaidi Supa TV. Malengo ni makubwa na nina imani kwamba Supa TV wenyewe siku naondoka Chozi hilo atalikumbuka kwa sababu nawapenda sana.
Tunakupenda pia.